Na kwingineko, familia zaidi ya 30 kutoka mtaa wa Orkong'u katika mji wa Ilbissil, kaunti ya Kajiado zinakadiria hasara ya mamilioni ya fedha baada ya moto kuzuka na kuteketeza makazi yao usiku wa kuamkia leo. Wakazi hao wanasema moto huu ulisababishwa na mkazi mmoja ambaye alikuwa amewasha jiko na kufunga mlango wake. Familia hizo zilijaribu kuzima moto huo bila mafanikio, huku juhudi zao za kutafuta usaidizi wa idara ya kuzima moto kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kajiado zikigonga mwamba.
Chanzo ya moto, huyu jirani yangu ameasha moto kwa nyumba na akafunga mlango, na hiyo jiko ilikuwa imewaka sana, na ni kama alikuwa amesokesha karibu na kiti. Hiyo kiti ikachukua hiyo moto yenye ilikuwa kwa jiko. Sasa moto ikalipua nyumba mzima. Kama sio wanaume wenye wamekuja kutuokoa, sisi wote tungeungua tukiwa kwa nyumba, kwa sababu wengine walikuwa wamelala, kama jirani yangu alikuwa amelala.
Angalau hakuna mtu amefariki, lakini hakuna kitu ametolewa. Kila kitu, maji hakuna, serikali hakuna, mzima moto hakuna. Kwa hiyo sisi anataka msaidizi kwa county. Kwa hiyo sisi hatuna msaidizi yoyote. Nyumba amechomeka, watoto hakuna mahali ya kuanza kulala leo, hakuna mahali ya kumuenda.
Na watafute wazima moto juu tunaona kila siku moto inatokea hii town ya Ilbissil. Watu wengi wanaumia, hakuna watu wanakuja kusaidia watu kwa haraka.
Kwa sababu kama tungekuwa na gari ya uzima moto tungesaidika, lakini hatujasaidika kwa njia zozote.